Kama wilaya ya Geita, hasa jumuiya ya vijana na chama, tunatambua thamani ya kundi hili. Kuwa wilaya, vijana hawa wanatamani kuwe na makongamano haya ya mara kwa mara, kwa sababu kundi hili uliloliona siku ya leo sio kundi ambalo utakutana nalo baada ya miezi miwili. Kuna bodaboda wapya wanaoingia, kuna madereva wa bajaji wapya wanaoingia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vijana wetu hawa wapo ambao wana maeneo ya maegesho ambayo wanayalipia, lakini hayapo katika hali stahiki ya wao kuweza kulipia. Kwa hiyo ninakuomba Mkuu wa Wilaya, kupitia ofisi yako, tunaomba kama wana maeneo yao ya maegesho yapewe utaratibu, na hata wanapolipia basi walipie kitu ambacho kinaonekana. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, watu hawa wa taasisi za benki wanapokuja hapa kutuambia masuala ya mikopo, wanakuja na lugha nzuri sana, wanatubembeleza kutuambia kuna fursa hizi, tutakopeshwa, tutafanya hivi, tutafanyia hivi, lakini tukienda kwenye taasisi zao tukifika, tunaonekana kama mbwa chenga chenga zinakuwa nyingi. Nikuombe Mkuu wa Wilaya, kama kuna vitu hawawezi kuvitimiza basi wasituahidi. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna mikopo ya 4% ambayo ipo kwa vijana. Vijana hao wanapambana sana, na kundi hili la vijana linalisha Watanzania wengi nyuma yao kuliko hata wale ambao tunawatazamia na kuwapa ile mikopo kwa kipaumbele. Tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, watu wanaostahili kupata mikopo hii waweze kuipata. Mkuu wa Wilaya, nikuombe, mimi ninachokiamini, wewe hujaliita kundi hili kwa bahati mbaya, na ile ndoto yako uliyoiota mchana, basi ninaomba uanze na hawa vijana. Hawa vijana ndio wa msingi sana kwetu. Sidhani kama ni vyema sana mimi mwenye egesho la Mgusu nimembeba abiria kutoka kwenye kijiji huko, anawahi huko hospitali mjini, niweze kumshusha pale wakati ni mgonjwa au anahitaji huduma ya haraka, nimsubirishie gari. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ya kwangu ya leo yalikuwa ni hayo, na kama sisi jumuiya ya vijana basi ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaiongoza serikali, ambao ndio waajiri wa watu wote hawa, naomba vijana wenzangu tutimize wajibu wetu, tutii sheria na haki zetu zote ambazo tunazitaka tutazitimiza. Kadi za Umoja wa Vijana na za Chama cha Mapinduzi zipo za kutosha, na mimi vijana nitawatetea.